Elimu na maendeleo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamsalia mtume wake Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake. Pia tunazitaka amani ziwaendee watu wa nyumbani kwake, masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaomfuata mtume hadi kitakaposimama kiyama, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa tumefariki tukiwa katika wale ambao wanaosema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na kusema kwetu huko kukashindikizwa na matendo na tabia ambazo alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakati mwingi watu wanazungumza tujifananishe na wema waliotangulia, lakini unajikuta wanajifananisha na wema waliotangulia katika ibadati, huku akhlaqu na muamalati vinakuwa sio kama wale wema ambao waliotangulia. Tabia, mwenendo, muamala wa kuamiliana na watu unakutana ni kinyume na mwenendo wa wema ambao waliotangulia. Kwa hiyo tunaposema tumfuate mtume na kuenda sambamba na wale ambao waliotutangulia, inabidi tuende sambamba nao kiibada ambazo tumezoamrishwa: kusali, kufunga, kuhiji, kutoa sadaka, lakini tabia vile vile tuweze kuwa kama wema waliotangulia. Maneno yetu yasiwe yenye kukera watu, tusitukani watu, tusisengenyi watu, muamala wetu tusiwi wabaya katika kuiba na kudhulumu na kuchonganisha watu na kuuzi majirani, kutokuheshimu wazazi. Haya sio katika wema ambao waliotangulia, hawakufanya vitu kama vile hivi. Tujiepushe kufanya na mambo kama vile hayo. Tunapozungumza na watu tuzungumze kwa adabu. Tunapozungumzia wanafunzi wenzetu tuwazungumze nao kiadabu. Tunapotofautiana nao tutofautiane nao kiadabu. Tunapokosoana tukosoane kiadabu. Tunapofanya yoyote yale tuyafanye kiadabu. Na huku ndiko kufata mwenendo wa hawa ambao waliotangulia, ambao ni mtume na masahaba wake, na hususan tukiwa katika kumzungumzia mtume ambaye aliyekuja kufundisha tabia njema, naye ni Mtume Isa alayhi salamu. Inabidi tujilazimishe kuwa na adabu ya kielimu. Katika darsa namba 15 tulizungumzia kuhusu yale ambayo yanayoambatana kwa nini Isa aliweza kutumwa kwa Bani Israili katika zama ambazo alizoweza kutumwa. Tukaona namna Banu Israili walikuwa wanamgoja kwa hamu kubwa, lakini alipokuja walimgeuka kwa sababu ambazo zilizoambatana na yale ambayo wanatabia kuweza kufanya, kama jinsi walivyoweza kukengeuka mitume waliokuwa kabla ya hapo. Pia vile vile tuliona namna akhlaqu, tabia zao zilikuwa zimechafuka, itikadi zao zilikuwa zimechafuka. Kwa hiyo walihitajia paweze kuja mtume ambaye atakayekuja kuwaongoza. Leo tunazungumzia kuhusu utoto wa Isa alayhi salam. Alikuwa vipi katika utoto wake? Laqad arada alquranu alkarimi tafasira mutaalliqa bimaulidi almasihi alayhi salam. Qurani imeweza kuweka wazi namna alivyoweza kuzaliwa Isa alayhi salam. Min tabshiri almalaikati li ummihi alazrai biwiladatihi, kuanzia pale ambapo malaika walivyoweza kubashiria mama yake kwamba atampata mtoto, wa tariqati maulidihi. Pia vile vile Qur'ani imetufundisha kuhusu alivyoweza kuzaliwa, wama hasala min bani israila lamma raauha wa hiya tahmiluhu, yale ambayo Banu Israili waliweza kufanya pindi walipomwona Mariamu huku akibeba mtoto mchanga. Thumma nutqihi alayhi salam wa huwa saghir, kisha Qur'ani ikatufahamisha kuhusu alivyoweza kuzungumza akiwa ni mtoto mchanga. Siku moja tu anaanza kuzungumza kama mtu mkubwa. Illa anna alqur'ana sakata amma jara lahu ba'da dhalika fi tufulatihi, lakini tunapoitizama Qur'ani tunakutana ya kwamba haikuzungumza kitu kingine kinachoambatana na utoto wake, matokeo yanayoambatana na namna alivyoweza kukua, alivyoweza kulelewa, namna alivyocheza na watoto wenzake kama aliwahi kucheza, namna alivyoweza kuamiliana na watu katika udogo wake. Kwa hiyo tunakutana ya kwamba Qur'ani haikutufahamisha wa mahatati iqamatihi, au kutufahamisha aliishi sehemu ipi, wa majara lahu fi sibahu, matokeo ambayo yaliweza kujitokeza katika utoto wake. Vyote hivi tunakutana ya kwamba Qur'ani haivizungumzii. Lakini pamoja na hivyo, katika kufanya tatabuati ya wale ambao waliotangulia vitabu ambavyo vilivyoweza kuandikwa, unakutana ya kwamba yamezungumzwa mengi kuhusu huyu mtoto wa maajabu ambaye aliweza kuzaliwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Isa alayhi salam. Kwa hiyo tutajaribu siku ya leo kuweza kuutizama utoto wake au kukua kwake kulikuwa ni kupi, tufulatu almasihi alayhi salam, Isa akiwa katika utoto, Isa akiwa katika umri mdogo. Kalamu Isa fil mahdi, inatambulika ya kwamba Isa alizungumza akiwa mdogo, bado anazaliwa akazungumza. Wa baada an kallamahum almasihu alayhi salam bidhalika wa huwa radiu liidhhari almu'jiza wa qat'i shukuk, baada ya kwamba Masihi amezungumza na watu ili kuwaonesha ya kwamba ni jambo lisilokuwa la kawaida na kuondoa shaka ambayo waliokuwa nayo kwamba huyu ni mtoto wa zinaa au sio mtoto wa zinaa, ni mtoto kabisa ametumwa kwa ajili ya kukomboa Banu Israili au si mtoto ametumwa kwa ajili ya kukomboa Banu Israili, ni mtoto ambaye amekuja kufundisha dini ya haki au si mtoto amekuja kufundisha dini ya haki. Baada ya Masihi kuzungumza na kuondoa shaka na tuhuma ambayo mama yake ameweza kutuhumiwa na kuonesha ya kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal takallama baadaha, je, aliendelea kuzungumza katika utoto wake? Ikhtalafa ahlul ilmi fi kalami almasihi alayhi salam fi lmahdi, akana saa wahida thumma lam yatakallam hatta balagha mablagha nutq au kana yatakallamu daiman fi lmahdi hatta balagha ibana alkalami fihi qawlani. Wametofautiana wana wa elimu kuhusu kuzungumza kwa Isa katika utoto wake. Je, baada ya ile siku ya mwanzo kuzungumza kama muujiza kwa Banu Israili, alizungumza tena katika utoto akawa ni kawaida yake kuwa anazungumza, au lilikuwa tu ni jambo limetokea mara moja kisha likakwama au likawa limesita mpaka pale ambapo amefikia umri wa mtoto kuweza kuzungumza tena ndipo akazungumza? Kumekuja kauli mbili. Kana almasihu, kauli ya kwanza, kana almasihu alayhi salam yatakallamu daiman. Wako wale ambao wanaona ya kwamba Masihi aliendelea kuzungumza moja kwa moja tokea ile siku ya mwanzo akaendelea kuwa anazungumza. Wa kana kalamuhu fihi taasisa linubuwatihi wa irhasan laha, maneno yake yalikuwa ni ya kuonesha utume wake. Wa huwa qaulu Ibnu al-Akhshidi, na hii ni kauli ya Ibnu al-Akhshidi. Wa naqala Thalabi ashiyaa min kalamihi li ummihi wa huwa radi'u. Pia vile vile Thalabi ameweza kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo anaweza kuwa amesema kutokana na yale ambayo mama yake ameweza kuzungumzia. Athani, ama kauli ya pili, kana kalamuhu fil mahdi sa'atan wahida, amezungumza akiwa ni mchanga mara moja, au ule wakati wa mwanzo wa kuzaliwa kwake. Bima qassa Allahu ta'ala Lana, kama alivyoweza kutuzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma lam yatakallam baadaha hatta balagha mablagha yatakallamu fihi subyani, kisha baada ya hapo hakuzungumza tena mpaka pale ambapo akafikia umri ambao watoto huwa wanaanza kuzungumza. Wa huwa qaulu Ibnu Abbasi, na hii ni kauli ya Ibnu Abbasi, haithu ruwiya anhu qauluhu, ilipokelewa kutoka kwa Ibnu Abbasi akisema anna Isa ibn Maryama amsaka anil kalami baada an kallamahum tifla, Isa ameweza kujiziwia kuzungumza baada ya kwamba amekwisha kuwazungumzisha Banu Israili siku yake ya mwanzo alipozaliwa, hata balagha mablagha alghilmani, mpaka akafikia umri ambao mtoto mchanga akifikia anaanza kuzungumza na watu. Thumma antaqahu Allahu baada dhalika alhikmata walbayani, kisha baada ya hapo Mungu akafanya ulimi wake uweze kuwa unazungumza mambo ya hikma na ya upambanufu, mambo ya kuweka wazi. Fa akthara alyahudu fihi wa fi ummihi min alqawli, Mayahudi wakawa wanazungumza kuhusu Isa na mama yake majambo. Wakanu yusammunahu ibna albaghiya, wakawa wanamwita ya kwamba ni mtoto wa malaya. Wadhalika qauluhu taala, na hii ndio kauli ya Mwenyezi Mungu ya kuwalaumu Mayahudi pindi Mungu anaposema wa bikufrihim wa qaulihim ala Maryama buhtanan adhima, ukafiri wa Mayahudi na maneno machafu walioweza kusema kwa kumzingishia Maryamu kwamba amefanya mambo ambayo hakuweza kufanya. Kwa hiyo hii kauli ya pili ndiyo inaonekana ya kwamba ina nguvu kutokana na yale ambayo Qur'ani imeweza kuzungumzia na sharhi ya Ibn Abbasi. Awalu ma nataqa bihi almasihu baada bulughi sinni alkalam. Sasa ikiwa Masihi alianza kuzungumza baada ya kwamba amefikia umri wa mtoto kuweza kuzungumza, alisema nini? Qala Abu Huraira, anasema Abu Huraira, inna Isa ibn Maryam awwala ma atraqa Allahu lisanahu, hakika Isa mwana wa Maryamu pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipompa uwezo wa kuzungumza na akaanza kuzungumza, bada alkalama alladhi takallama bihi wa huwa tiflu, alianza kuzungumzia yale yale ambayo alizungumza wakati ambapo angaliki anazaliwa. Famajjada Allaha tamjida lam tasma al-adhanu bimithlihi, akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ambazo masikio yalikuwa bado hayajawahi kusikia. Lam yada shamsan wala qamaran wala jabalan wala naharan wala ainan illa dhakarahu fi tamjidihi faqala, hakuacha jua wala mwezi wala mlima wala mto wala chemchemu yoyote isipokuwa ameizungumzia huku akimsifu Allah subhanahu wa ta'ala, huku akividhalilisha viumbe vya Allah na kuweza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema nini Isa? Amesema, Allahumma antal qaribu fi uluwika, ewe Mwenyezi Mungu ambaye uliokuwa karibu japokuwa uko mbali. Almutaali fi dunwika, yule ambaye aliyekuwa karibu sana na sisi lakini yuko mbali na sisi. Kwa maana nyingine, Mungu heshima yake ni kubwa sana, lakini hii heshima yake iliyokuwa kubwa, yuko karibu na waja wake, yuko karibu na viumbe vyake, anasikia na kuona vyote vile ambavyo viumbe vinafanya. Arrafiu ala kulli shay'in min khalqika, ewe Mungu ambaye uliyeinuka juu na ukawa na daraja ya juu zaidi ya viumbe vyote ambavyo ulivyoweza kuumba. Anta alladhi khalaqta sab'a min alhawaibi bikalimatika mustawiyati tibaqan ajbana wa hunna dukhanu min farqik, wewe ndiye ambaye umeziinua mbingu ambazo zilizokuwa saba zenye kuwa kamilifu, ambazo zimetokana na moshi. Faataina taiati liamrika, ukaziita zikaja na kusema ya kwamba tumekiri na kutii Mola wetu. Fihinna malaikatuka yusabbihuna qadsaka litaqdisika, ndani ya malaika hiyo Ndani ya mbingu hizo kuna malaika ambao kazi yao ni kukutukuza na kukuadhimisha. Wajaalta fihinna nuran ala sawadi dhalam, ukafanya katika mbingu hizo nuru ambayo inayozidi giza. Wadhiyaa min dawi shamsi binnahari, ukaleta mwanga wa mchana kupitia jua. Wajaalta fihinna ra'du almusabbihu bilhamdi, ukaweka katika mbingu hizo radi ambayo kelele yake inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Fabi'izzatika yajlu dawu dhalamatika waja'alta fihinna masabiha yahtadi bihinna min dhalamati alhirani, katika mbingu umeweka nyota ambazo ni mataa yanayowaongoza wale ambao wamepotea katika magiza. Fatabarakta Allahumma fi mafturu samawatika, utakasifu ni wako ewe Mungu ambaye umeweza kuinua mbingu. Wa fima dahauta min ardika, wewe ambaye umeweza kuidhalilisha ardhi na kuweza kuifanya iweze kuwa tambarare. Dahautaha ala almai fasammaktaha ala tayari almawji alghamir wa khada'at li'izzatika amwajuha fafajarta fiha ba'da albuhuri alanhar. Anaendelea Masihi akimsifu Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoweza kuumba ardhi, namna alivyoweza kuumba bahari, namna alivyoweza kuifanya ardhi iweze kuwa ni sehemu ya nchi kavu, na namna alivyoweza kuumba mabahari na mito. Kisha akaendelea akisema, wa min ba'di al-anhari aljadawila as-sigharu wa min ba'di aljadawila yanabia al-uyuni al-ghizaru, baada ya kwamba umeumba mito, vile vile umeumba chemchemu ambazo mito hiyo inatokana na chemchemu hizo. Thumma ja'alta ala dhahriha aljibali, kisha ukafanya katika mgongo wa ardhi paweze kuwa milima. Fawattataha autadan ala dhahri almai, ukafanya milima hiyo iweze kuwa ni vizingiti vya kuizuia ardhi isitikisiki. Faataat atwadaha, vizingiti hivyo vikawa ni vyenye kukutii. Fatabarakta Allahumma, utakasifu ni wako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Faman yablughu binatihi na'tuka, nani ambaye anaweza kusifiwa kama vile wewe? Aman yablughu bisifatihi sifatuka, nani ambaye aliyekuwa kama sifa za kwako? Tanshuru sahab, wewe ni mwenye kutuma mawimbi. Watafuku riqab, na wewe ni mwenye kuwaacha huru watumwa. Wataqdi alhaqa, na wewe ni mwenye kutekeleza haki. Wa anta khairul fasilina, wewe ndiye ambaye unapambanua zaidi ya wale ambao wanaopambanua. La ilaha illa anta, hakuna Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka amarta an nastaghfiruka min kulli dhambi, utakasifu ni wako Allah, umetuamrisha tuweze kukuomba msamaha kupitia kila dhambi. La ilaha illa anta subhanaka, utakasifu ni wako Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Nashhadu annaka ahadun samadu, tunashuhudia kwamba wewe ni wa pekee katika uungu wako, wewe ni mwenye kujitosheleza na viumbe vyote vinakutegemea wewe. Lam yalid wa lam yulad, hukuzaa wala hukuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, wala haufanani na chochote. Yanapatikana maneno haya katika kitabu Albidaya wa Nihaya juzu la pili ukurasa wa 76. Alyahudu yuaduna almasiha wa huwa tiflu. Sasa Mayahudi walimpokea mtoto huyo kama Masihi kweli au walimfanyia uadui? Bila shaka walimfanyia uadui. Mayahudi wanamfanyia uadui Masihi akiwa katika utoto.
Wanatijatu lisunnati llahi aljariya ala khairi khalqihi fil ibtilai ibtidaa bil anbiyai faman yalihim fi salahi fa inna kulla nabiyyin nasabahu qaumuhu aladaa min hini badaa yad'uuhum ila Allahi, walakin alladhi tamayyaza bihi Isa alayhi salam anna alyahuda nasabuhu aladaa min hini wiladatihi ila an taamaru ala qatlihi. Kama inavyojulikana katika sunna inayopatikana hapa ardhini, manabii wa Mungu ambao walioweza kutumwa hawakupokelewa vyema katika zama nyingi. Watu waliweza kukengeuka mafundisho ambayo wamekuja nayo, na wengine wakafanyiwa vitimbi vilivyokuwa vikubwa. Isa alayhi salam hakutofautiana na hao manabii ambao waliweza kufanyiwa vitimbi, isipokuwa kwenye jambo limoja, ni kwamba yeye vitimbi alivyofanyiwa vilianza toka alipozaliwa mpaka pale ambapo walipotaka kuyaondoa maisha yake kwa kumuua. Isa alayhi salam alifanyiwa vitimbi kuanzia ni akiwa mtoto mchanga mpaka katika ukubwa wake pale ambapo alipotaka kuuawa, lakini Mungu akamnusuru. Faqad shaira kuhnatul yahudi, makuhani wa Kiyahudi waliweza kuhisi bi anna milada hadha tifli alladhi takallama wa huwa fil mahdi amama nnas, kwamba kuzaliwa kwa mtoto huyu ambaye ameweza kuzungumza katika utoto wake mbele ya watu, hadithun khatirun yuhaddidu kiyanahum wa yahdimu bunyanahum alladhi aqamuhu ala tadlili wan nifaqi. Walihisi ya kwamba huyu mtoto anakuja kuwaangamiza hawa watu. Kawaida walikuwa ni wenye kulaghai watu na wenye kudanganya watu na wenye kuwafanyia watu nifaq. Huyu atakuja kudhihirisha ukweli kwamba hao ni watu waliokuwa katika batili. Wa aiqanu anna hadha tifla nadhiru bidiyai sultanihim, walikuwa na yakini kwamba huyu mtoto amekuja kufanya ile heshima waliokuwa nayo, nguvu walizokuwa nazo ziweze kupotea, kwa sababu akisema tu ukweli na watu wakamfata moja kwa moja, hakuna yoyote atakuwa nyuma tena ya kuhani ambaye anapatikana zama hizo. Wakana awwalu silahi haraba bihi alyahudu Isa wa huwa tiflu annahum ashau alakadhib, silaha ya mwanzo ambayo wameitumikisha kwa ajili ya kupambana na mtoto huyo ilikuwa ni kuzagaza uongo. Warawaju aliftiraati baina amati shabi ala Maryami albatuli alazra, wakazagaza uongo kuhusu Mariamu ambaye alikuwa ni bikra. Waramuha bilbigha, wakasema ya kwamba ni mzinzi. Wa anna walidaha ghaira shar'i, wakasema mtoto aliyezaliwa na mama huyu si mtoto ambaye amezaliwa katika ndoa, si mtoto ambaye amepatikana katika njia za kisheria. Kwa hiyo hao ni watu wabaya. Makuhani walianza propaganda ya kuweza kumuuzi Isa kuanzia kwa kumchafua mama yake na kuweza kuzungumza kwamba ni mtoto wa haramu, ili watu wasiwezi kusikia kile ambacho anachokisema. Walam yaktafu bidhalika bal hawalu lada hakimi Filastini waqtaidhin wa huwa Herodus at-taghiya an yanqulu ilayhi surata mushawaha wa qabiha an qissati miladi Isa. Hawa jamaa waliweza kupeleka habari zisizokuwa kweli kwa yule ambaye alikuwa anatawala Filastini zama hizo, naye ni mfalme Herodos. Huyu bwana alikuwa ni taghia, mfanya majanga kweli. Wakampelekea habari zisizokuwa sahihi zinazoambatana na Isa ili aweze kumtokomezea mbali huyu mtoto. Wa annaha saufa takhliqu lidawlati fitnatan kubra taqdi alaiha, walimfahamisha mfalme ya kwamba huyu mtoto kuwa naye hange anaweza kusababisha nchi inavurugika, Mambo yanabadilika na watu wakakutimua katika utawala. Wa anna alaihi an yahtata linafsihi bitakhallusi min Isa, wakamwendea njama na kumfahamisha mfalme ya kwamba njia za kuweza kuchunga mamlaka yake na kuwa na nguvu katika watu ni kuhakikisha huyu mtoto ametokomea, huyu mtoto ameuawa, huyu mtoto amefanyiwa mabaya, ili asibaki katika watu. Herodos yaazimu ala qatli al-Masih. Huyu bwana alifanya nini? Aliazimia kuweza kumuua. Huyu bwana alikuwa hakimu dhalimun, hakama albilada biamri Kaisar Augustus. Huyu bwana alikuwa ni hakimu ambaye amehukumu sehemu hiyo kwa nguvu ya Kaisar. Waqad balaghahu an tariqi ba'di alkahana annahu waladu mauludun sayakunu lahu sultanu ala jamii yahudi. Makuhani walimpelekea habari na kumfahamisha kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa ambaye utawala wa Bayahudi utarudi kwake na kuweza kutokomeza ule utawala ambao unaopatikana. Fa amara biqatli kulli tiflin wulida fi baiti lahmi. Aliposikia kwamba kuna mtoto atakayezaliwa au mtoto amezaliwa ambaye atakuwa ni sababu ya utawala wake kuweza kutokomea, aliamrisha watoto wote wamezaliwa katika Baitul Lahm waweze kuuawa. Waqad tafarrada bidhikri hadhihi alqissa Injili Matayo wa Injili Barnaba. Haya mambo yanapatikana katika Injili Matayo na Injili Barnaba. Wa anna Yusuf an-Najjar qad umira fi manamihi bi an yadhhaba bitifli Isa wa ummihi Maryama ila Misra, kwamba Yusufu an-Najjar yule ambaye tumemzungumza huko mwanzo kwamba alikuwa ni katika wafanya ibada katika Baitul Maqdis pamoja na Maryam, alioneshwa katika ndoto aweze kumpeleka huyu mtoto Misri ili aweze kunusurika, khashyatan alayhi min batshi dhalika alhakim aljair, ili aweze kuepusha mtoto huyu kukamatwa na huyu hakimu ambaye ni zalimu. Faqama min fawrihi wa akhadha tifla wa ummahu wa dhahaba bihima ila Misra, akachukua mama na mtoto akawapeleka Misri. Wa aqamu biha ila an halaka Herodos, wakakaa huko mpaka pale ambapo yule hakimu alipofariki. Walamma halaka umira biyusufu fi manamihi bi an yakhudha tifla wa ummahu wa yarjia bihima ila biladihima. Baada ya huyu mfalme kuweza kufariki, aliweza kuona ndoto nyingine ya kuweza kumrudisha, kumwamrisha aweze kumrudisha mama na mtoto katika nchi yao ambayo waliotoka emo. Lianna alladhina yatlubuna qatlahu qad halaku farji bihima, wale ambao waliokuwa wanataka kumuua tayari wamekwisha kuangamia. Kwa hiyo rudia, hakuna sababu tena ya kuwa muoga. At-tariqu ila Misri, njia ambayo waliopita kwa kuelekea Misri, matokeo yanayopatikana katika njia hiyo. Dhakara Ibn Kathiri fil Bidayati wa Nihaya, ameweza kueleza Imamu Ibn Kathiri katika kitabu chake Bidaya wa Nihaya, anna Maryama ihtamalatuhu ba'da dhalika fadhahabat bihi ila Misra. Maryamu baada ya kwamba ameisha kuwa na huyo mtoto alimpeleka Misri. Fa aqamat bihi hatta balagha umruhu 12 sana, alikaa Misri mpaka pale ambapo mtoto huyo akafikisha umri wa miaka 12. Wa dhaharat alayhi karamatu wa mu'jizati fi hali sigharihi, ikaonekana ya kwamba si mtoto wa kawaida katika udogo wake, kulikuwa mambo mengi ya karama yaliyoweza kudhihirika kwenye mtoto huyo. Thumma baada tilka sinina irtahala min Misra qasidina Bait al-Maqdis, baada ya hiyo miaka wakatoka Misri wakarudia Baitul Maqdis. Wa kama anna al-ibtilaa huwa sunnatullahi ta'ala fil anbiya'i kadhalika al-hijra hiya amilu mushtaraku bainahum aidha. Mitihani ni jambo ambalo manabii wanalipitia sana, lakini vile vile jambo la kuhama miji yao ni jambo vile vile Manabii wengi waliweza kulipitia. Mtume Muhammad alitoka Maka akahamia Madina. Ibrahim alitoka katika mji wake wa Iraki akienda Misri na baadaye akienda Maka na penginepo ambapo alipoweza kupitia. Musa alikimbia kutoka Misri akienda huku Madiani, kisha akarudi kutoka Madiani Misri, na baadaye akaondoka kutoka Misri akitaka kuingia Palestina na wengineo katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Ibrahimu hajara min al-Iraqi ila Filastini thumma ila Misra thumma Filastini. Ibrahim alitoka Iraki akienda Palestina, akatoka Palestina akienda Misri, na akatoka Misri akarudi tena Palestina. Wa Yaquba wa Yusufa wa Yunusa hajaru min al-Iraqi ila Filastini. Yakubu, Yusufu na Yunus walitoka Iraki wakienda Palestina. Wa Musa ahajara min Misra ila Madyana thumma ila Misra. Wa nabiyuna Muhammadi hajara min Makka ila al-Madina, wa hiya marhalatu adhima min marahili al-anbiya'i. Kwa hiyo ukiwatizama hao mitume wote, Mtume Muhammadi, Mtume Musa, Mtume Yakubu na wengineo, utakutana ya kwamba wamehama. Na hili jambo ni jambo lilokuwa likubwa katika maisha ya manabii, jambo la kuhama miji yao wanakwenda sehemu nyingine. Lima fiha min at-tarbiyati al-azima, kwa sababu katika kuhama kuna malezi ambayo yanayopatikana. Hajaru hijrata azima shaqa, walihama kuhama ambako kulikokuwa na mashaka ndani yake. Watakhadhu tariqan ghaira matruq, wakazitumia njia ambazo watu wengine walikuwa hawazitumii. Kharaju wala yaarifuna ila man yaljaun, walitoka huku hawajui hata wanaelekea wapi. Au inda man sayahiluna, hawajui wataishi kwa nani. Kharaju wala shay'un ma hum siwa annahum kharaju lillahi rabbil alamin. Mitume wa Mungu kila walipokuwa wanatoka katika miji yao walikuwa wanakimbia, hawajui wanakwenda wapi, isipokuwa wanakwenda kule ambako wanajua ya kwamba Mungu anapatikana, Mungu ataabudiwa, Mungu amewaamrisha waende, Mungu atawanusuru. Laisa fi qulubihim siwahu, walikwenda huko ambako walikokwenda wakiziacha nyumba zao, miji yao waliozaliwa emo, wakiwa na roho ambazo zimejawa kumjua Mungu peke yake. Wakafa bihi subhana, na Mungu anawatosheleza. Qala Abdullahi ibn Umar, anasema Abdullahi ibn Umar, kana Isa ibn Maryama wa huwa ghulamu yal'abu ma'a sibyani. Isa mtoto wa Maryam alikuwa katika utoto wake anacheza na watoto. Fakana yaqulu li ahadihim, huku akiambia baadhi ya watoto, turidu an ukhbiraka ma khabba'atka laka ummuk, unataka nikufahamishe kile ambacho mama yako amekufichikia. Fayaqulu nam, fayaqulu Isa khabbaat laka kadha wa kadha. Kisha Isa anapoambiwa ndiyo nifahamishe, anasema kuambia watoto, mama yako amekuwekea jambo kadha wa kadha. Fayadhhabu lighulamu minhum ila ummihi fayaqulu laha at'imini ma khabbati li. Mtoto akishaambiwa na Isa haya maneno, anakwenda anazungumza kumwambia mama yake, nipe katika chakula ambacho ulichoweza kuniwekea. Fatakulu wa ayu shay'in khabba'tu lak, mama anasema kumwambia mwanaye, ni kipi nimeweza kufichikia? Fayaqulu kadha wa kadha, anamwambia umenifichikia jambo kadha wa kadha. Man akhbarak, nani ambaye amekufahamisha? Fayaqulu Isa ibn Maryam, anasema Isa mwana wa Maryam. Faqalu wallahi la in taraktum haulai sibyana ma ibni Maryama la yufsidannahum. Wazazi wakawa wanazungumza, kama mkimwacha Isa abaki na watoto zenu atawaharibu, mwepusheni kuwa pamoja na watoto zenu. Wa an Ibni Abbas qala, kutoka kwa Ibni Abbas ni kwamba amesema, kana Isa yara alajaiba fi sibahu, Isa alikuwa akiona maajabu katika utoto wake. Ilhaman min Allah, ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafasha dhalika fil yahudi, haya mambo yakawa ni habari ambazo Mayahudi wameweza kupata. Watarara Isa fahammat bihi banu Israil fakhafat ummuhu alayhi faauha Allahu ila ummihi an tantaliqa bihi ila ardi Misr. Mayahudi walipozipata habari kwamba huyu mtoto anapata ujumbe kutoka kwa Mungu, wakataka kuweza kumteketeza. Mama yake akapewa wahi aweze kusafiri naye kutoka katika ardhi hiyo ampeleke Misri. Fadhaka qauluhu taala, na hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema waja'alna ibna Maryama wa ummahu aya wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, tumemfanya mwana wa Maryamu na mama yake kuwa ni aya na tukawapeleka sehemu ambayo wataweza kutulia. Waqad ikhtalafa as-salafu wal mufassiruna fil muradi bihadhihi rabwa, wema waliotangulia na wale ambao wameweza kufasiri wameweza kutofautiana kuhusu hii rabwa ambayo imekusudiwa, allati dhakara Allahu min sifatiha annaha dhati qararin wa ma'in, ambayo ameisifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni sehemu ya kutulia na utulivu. Wa hadhihi sifatu gharibatu shakli faqila almuradu biha almakanu alladhi wulida fihi almasihu wa huwa nakhlatu baiti almaqdis. Wamoja wakazungumza makusudio ya hicho ambacho alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo alipozaliwa Isa, napo ni katika Baitul Maqdis. Wa an Ibn Abbas bi isnadi jayyid annaha anharu Dimashq, lakini kutoka kwa Ibn Abbas ni kwamba anasema ya kwamba ni mito inayopatikana katika mji wa Dimashq. Waqila dhalika Misr, na kuna kauli inayosema hapo pamekusudiwa ni Misri, kama zamahu jamaatu min ahli alkitabi wa man talaqahu anhum, kama walivyoweza kusema watu katika ahlul kitabu na wale ambao walioweza kuchota kutoka kwao elimu. Naam, jaalahuma Allahu taala aya wahida, Mungu amewafanya hao kuweza kuwa ni alama yake ya kuonesha ukubwa wake. Fa Isa alayhi salam jaalahu Allahu taala ayata bi an khalaqahu min ghairi dhakar. Isa ni alama ya Mungu ya kuonesha ukubwa wa Mungu kwa sababu alimuumba bila kuwepo baba. Wa antaqahu fil mahdi, akazungumza katika utoto. Wa ajra ala yadaihi ibra al akmahi, akampa uwezo wa kuweza kuwaponya wenye kuwa na baranga, wenye kuwa na marazi ya al-akmah wal abrasa, kuweza kuwaponya vipofu na kuweza kuwaponya wenye kuwa na marazi ya ngozi, wa ihyai mauta, na kuweza kuwaponya wale ambao tayari wamekwisha kufariki. Kawaida mtu huwa anamtibu aliyekuwa hai ambaye ni mgonjwa, lakini Isa yeye alikuwa tiba yake anatibu na wale ambao wameisha fariki kabisa, anawarudisha kuwa hai. Yeye alikuwa na uwezo wa kuwarudisha watu hai kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma Maryamu faqad ja'alaha Allahu ta'ala aya. Maryamu, Mungu amemfanya kwamba ni alama ya kuonesha ukubwa wake na uwezo wake, liannaha hamalatuhu min ghairi dhakar, kwa sababu Mungu amempa uwezo wa kunasa mimba bila kuwa na mwanaume. Wa baada an hamalat Maryamu bitilka tariqa wa man ya'rifu hala alqaumi jayyid yajidu anna albadihi an tutahada wa tutarada. Baada ya Maryamu kumpata mtoto katika njia kama vile hizo, yule ambaye anayewajua watu hao Mayahudi anajua ya kwamba ni lazima waweze kumpa wakati mgumu, bali watastahi min lamzi wa anzari nasi allati la tarham fama waqa li Maryam as'abu ma yaqau ala almar'a. Vile vile anayewajua Mayahudi anajua ya kwamba hawatomwacha Maryam katika hali nzuri na watamfanyia vitimbi ambavyo sio vya kawaida. Yule ambaye anayewajua Mayahudi anajua ya kwamba Maryamu amepambana na mambo ambayo yasiyokuwa mepesi, mambo ambayo hayavumiliki, mambo ambayo yasiyokuwa ya kawaida, lakini huyu mama alisimama kidete, akawa ni mwenye kuvumilia. Hivi vyote alivyoweza kufanyiwa na Mayahudi havikuweza kumtetereka, havikuweza kumfanya aweze kutetereka. Wa hina nasma'u kalimata al-iwa nafhamu anna shakhsan ma qad itarra ila makani yalja'u ilayhi wa ya'wi. Pindi tunaposikia katika lugha neno iwa, kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika aya tumetangulia kuizungumzia, wa awainahuma ila rabwa, ni kwamba tunaelewa ya kwamba huyu mtu alipelekwa sehemu ambayo alilazimika kuweza kutulia kwa kulazimika kuweza kukimbia majanga ambayo yanayomkimbiza. Wakadhalika kanat Maryamu mutarratu tahtaju ila makani yahtawiha wa hiya muttahada min qaumiha. Maryamu alihitajia sehemu ya kuweza kukaa na kuweza kutulia kwa sababu ya unyonge na madhira amefanyiwa na watu ambao ni Banu Israili, watu wa taifa lake. Wala budda fi makani liwai hadha an tatawafara fihi muqawamati alhaya. Hii sehemu ambayo mtu anakwenda kuhifadhiwa inabidi paweze kuwa vitu ambavyo vinavyofanya uhai uweze kuendelea. Muqawamatul haya, vitu ambavyo vinafanya mtu aweze kuwa na mazingira ya kuwa hai kabisa. Hawaun wa maun wa taamun, paweze kuwa hewa ya kupumua, maji ya kunywa na chakula cha kuweza kula. Fanzur kaifa aadda alhaq, tizama namna alivyoweza kuandaa Mola subhana li Maryama makana aliwa, namna alivyoweza kumwandalia Maryamu sehemu ya kuweza kuishi na kutulia. Wa awainahuma ila rabwa, tumeweza kuwaweka sehemu ambapo kuna rabwa. Farabwa hiya almakanu alali anil ardi almunkhafidu anil jabal, ni sehemu ambayo iliyokuwa juu ya ardhi ambayo iliyokuwa na mabonde katika mlima. Fahuwa makanu mu'tadilu aljawu, ni sehemu ambayo hali ya hewa si ya baridi sana wala si ya joto sana, ni kati kwa kati. Liannahu baina alhararati fil ardi almustawiya walburudati fil jibali almurtafia. Kwa nini? Kwa sababu sehemu hiyo inabidi iweze kuwa baina ya ile baridi ambayo inayotoka kwenye milima na joto inalotoka katika ardhi. Wakanat rabwa dhati qararin wa main, hiyo sehemu ambayo Mungu ameitaja kwamba ni rabwa ilikuwa ni sehemu ambapo kuna utulivu, sehemu ambapo kuna chakula, kuna maji. Falmau yaatiha min ala aljibali, maji yanakuja kutoka kwenye milima. Wayamuru alaiha ma'an, wayamuru alaiha maun maina, haya maji ya chemchemu yanapita hiyo sehemu. Ayara bil aini. Wa taami yaatihi min thimari nakhli alladhi nazalat bijuwarihi, matunda yanamiminikia kutoka katika mitende ambayo iliyokuwa jirani yao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwahifadhi hifadhi ambayo iliyokuwa nzuri huko ambako walikoweza kwenda kwa ajili ya kutulia. Lakini kwa kuwa huyu mtoto amezaliwa aweze kuwa mjumbe kwa watu special ambao ni Banu Israili, inabidi aweze kurudi sehemu ambapo kunapatikana Banu Israili ili aweze kuwaongoza. Kwa hiyo ililazimika kuweza kurudia kwa Banu Israili ili ujumbe uweze kufanya kazi kama jinsi malengo ni kufikisha ujumbe kwa Banu Israili. An Wahb bin Munabbih qala inna Isa lamma balagha 13 sana, huyu bwana anasema pindi Isa alipofikia umri wa miaka 13, amarahu Allahu an yarjia min biladi Misra ila baiti Ilya, Mungu alimwamrisha aweze kutoka Misri arudi katika sehemu inaitwa Baitu Elia. Qala faqadima alayhi Yusufu ibnu khali ummihi, akamjia Yusufu mtoto wa mjomba wa mama yake. Fahamalahuma ala himari, akawabeba kwenye punda. Hata jaa bihima ila Ilya, akawaleta sehemu inaitwa Elia. Wa aqama biha hatta ahdatha Allahu lahu al-Injil, wakakaa sehemu hiyo mpaka pale ambapo Mungu alipoweza Kuwateremshia Injili, wa allamahu Taura, na akamfundisha Taurati, wa atahu ihya almauta, na akampa uwezo wa kuwafanya wafu wageuke tena kuwa hai, wa ibra al-asqam, na kuweza kutibu magonjwa ambayo yasiokuwa na tiba. Watahaddatha nnasa biqudumihi, watu wakazungumza mambo mengi kuhusu ujio wa Isa. Wafazau lima kana yati min alajaibi, huku wakishangazwa sana na yale ambayo anayofanya ya maajabu wasiozoea. Fajalu yajabuna minhu fadaahumu ila Allahi fafasha fihim amrahu, fafasha fihim amruhu. Isa alifanya maajabu mengi, aliponya wagonjwa, akafufua walokufa, akawapa tena uhai, walokuwa na mambaranga akawaponya, vipofu akaviponya. Yote hayo ni kwa uwezo ambao aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maajabu aliyoweza kufanya yakazagaa katika watu, ikawa ni historia inayozungumzwa mjini. Mtoto anafanya kaza wa kaza, mambo yasiokuwa ya kawaida, hadi pale ambapo utakapokutana tena ili kuweza kuzungumzia kile ambacho kinachoambatana na haya ambayo aliyoweza kufanya Isa. Je, watu walichukua ujumbe huyo kama ujumbe wa Mungu? Mtu huyu waweze kumfata, mtu huyu waweze kumheshimu, au walifanya kinyume chake? Tutakapokutana katika kuendeleza darasa hili, tutamzungumzia tena Isa, ni kipi ambacho kilichoendelea katika maisha yake baada ya kwamba amerudi kutoka Misri na kuwa mtume rasmi kwa Banu Israili na kuyafanya maajabu ambayo walikuwa hawazoei kuweza kuyaona wala kuyasikia. Tunamwomba Allah pale ambapo tulipokosea katika kufikisha darasa hili aweze kutusamehe kwa sababu ya upungufu wa kibinadamu na uchache wa elimu, na pale ambapo tumepatia katika kufikisha darasa hili atulipe sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.